Habari za wakati huu vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono classic ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, na siku ya leo tutazungumza kuhusiana na swala zima la rangi nyeupe, mishono ya rangi nyeupe. Hivyo kama ulikuwa unatamani sana kujua mishono ya aina mbalimbali ya rangi nyeupe, basi huu ni wakati wako wa wewe kujifunza. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali ni kuombe bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu tuna upload video za mishono mizuri kabisa classic kila siku, lakini pia unapata bahati ya kujifunza mishono hiyo kwa undani zaidi, kuijua mishono hiyo ina designiwa vipi, inavaliwa wapi, mishono classic hiyo material yake na mambo mengi kuhusiana na fashion. Lakini usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Na kama nilivyoambieni, siku ya leo tutakuwa tuna discuss masuala zima la rangi nyeupe, lakini pia nikakuwekea na rangi ya black. Kwa hiyo leo tutaweza kujifunza rangi moja, na maanisha plain color. Plain color inavaliwaje? Kwa sababu natumaini kwamba kuna watu ambao hawapendi kuvaa nguo zenye maua maua, wanapenda tu kuvaa nguo za rangi moja. Kwa hiyo nikaamua leo niwaletee mishono plaining. Mishono plaining ni mizuri sana kwa wale ambao hawapendi mambo mengi. Kwa hiyo tutaweza kuweka mishono plaining, lakini pia katika mishono hiyo plaining kutakuwa na fabric tofauti tofauti. Kama vile mfano tunaweka white, lakini kidogo utakuta kuna red. Umeona eh? Muonekano kama hivyo hapo tayari umeshanipata picha yake. Kwa hiyo kuna white lakini kuna red kwa mbali, pochi tunaona pochi pamoja na viatu ni vya red, ama pochi pamoja na viatu nakuta ni vya black, ili tu kuleta mvuto zaidi wa hile vazi ambalo utakalokuwa unavaa. Na kama nilivyoambieni, siku ya leo tutadeal sana na vazi la rangi nyeupe linavyoweza kuwapendeza wadada wa duniani. Kwa hiyo twende tukaangalie mishono hii, tujifunze kwa pamoja. Tuangalie mishono hii ya rangi nyeupe inavaliwa wapi, unaweza kuvaa sehemu gani, magauni mafupi, magauni marefu. Kwa hiyo tutaweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na swala zima la rangi nyeupe. Twende zetu tukaangalie mishono mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, maana siku ya leo kuna vitu kidogo moto. Tukianzia na gauni letu, mimi muonekano wa hilo gauni jamani ni zuri, mkanda umetulia, lakini pia rangi nyeupe ndio kama hizo. Yaani katika video hii kutakuwa na mambo mengi, lakini hususan kabisa ni rangi ya nyeupe. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi, lakini rangi hususan ni rangi nyeupe na muonekano wake halisi. Kwa hiyo nitakuonyesha mavazi ya aina mbalimbali, lakini mavazi hayo unaweza ukavaa na rangi nyeupe na ukapendeza sana. Kwa hiyo hizi zote ni blouse nzuri. Hilo ni gauni zuri sana, na gauni hili kwa wale ambao unaweza ukavaa na tight ya rangi nyeupe na ukapendeza sana katika muonekano wa hilo vazi. Lakini pia kuna hili vazi. Hili vazi unaweza kuvaa white na ukapendeza sana muonekano wako na ukawa unavutia sana. Sasa hivi tunaenda moja kwa moja katika mishono yetu mizuri kabisa ya wedding. Na maanisha sio wedding jamani kuoa au kuolewa, hapana. Yaani wedding ina maana kwamba umealikwa, umepata mwaliko wowote, umeenda kwenye events mbalimbali, unaweza ukatupia rangi yako hiyo nyeupe na hiyo sehemu ambayo umeenda, maybe let's say haina dress code. Kwa hiyo unaweza ukachagua tu kwamba let's say mimi nivae tu rangi nyeupe kwa sababu rangi nyeupe ina mvuto. Unapokuwa unavaa nguo ya rangi nyeupe inakuwa ina mvuto sana, kwa sababu ya rangi nyeupe huwa haimchagui mtu, haichagui mweusi au mweupe. Unaweza ukavaa vazi zima la rangi nyeupe na ukawa umependeza sana sana sana, ukitupia tu na styling mbalimbali kama red red kama hiyo, ukatupia tupia tu hivi kwa mbali, viatu, let's say viatu ukavaa vya vyeusi au vyeupe, ukawa umependeza sana katika muonekano wako huo wa rangi yako nyeupe, yani hilo vazi la rangi nyeupe. Mishono ambayo tunaweka hapa, mishono yetu mpendo wangu yote ni ya Kiafrika na mishono yote ni mitamu.
Yaani nikizungumza mitamu jamani, ni mitamu vibaya mno, maana mishono mizuri imetulia. Mishono hii ambayo inapatikana TZ Fashion, mishono inatoka mipya tunakuletea hapa ili tu mpendwa wetu uweze kufurahi katika video zetu, uweze kuenjoy, maana tuna upload video za mishono ya kisasa kila siku. Kama leo nimeweza kuleta vazi zima la rangi nyeupe kudiscuss, unaweza ukachanganyia kama hivyo na fabric tofauti tofauti ili tu kuleta mvuto katika vazi lako zima la rangi nyeupe, yani vazi zima la plain color. Umeona mpendwa wangu eh? Ehe, mambo mazuri hayataki haraka, mambo mazuri ndio kama haya tunakuletea hapa. Unataka uende wapi mpendwa wangu kama sio TZ Fashion? Kwenye sehemu nyingine pa kukuletea mishono ya kijanja, mishono ya mambo mazuri ndo kama hivyo jamani, tunaona hapo muonekano wake ni mzuri sana. Hivyo mpendwa wangu, nahitaji comment hapo chini uniambie umependa mishono gani hapo katika hiyo rangi nyeupe nilokuwekea hapo. Je, umependa ikiwa ina nakshi nakshi kama hivyo au umependa ikiwa ina plaining tupo, haina nakshi nakshi yoyote? Vyovyote utakavyokuwa umevaa, basi utaweza kupendeza katika muonekano huo wa rangi nyeupe. Rangi nyeupe haimchagui mtu, rangi nyeupe anavaa mtu yoyote, na muonekano wa mishono ndo kama huo ambao tunauona huko classic. Mishono ni mizuri, mishono ni mitamu, papo kwa mbali stone stone kama hivyo tunavyoona, muonekano tu wa nywele, muonekano wa nywele pamoja na makeup, mimi ni bomba. Lakini pia kuna aina nyingine za mishono kama hiyo ambayo tunaona hapo, black pamoja na gold kwa mbali sana. Nilishai kuzungumza jamani hapa, lakini mavazi haya hususan ni ya ofisini jamani. Unaweza ukavaa ofisini aina ya vazi kama hilo na ukapendeza sana na muonekano wake, au katika vazi hilo ndani ya mtoko wa usiku unavaa hilo hapo, outfit moja matata, outfit nzuri na ya kuvutia sana, blue color kama hivyo imependeza sana, muonekano wake unavutia hata ukivaa, ukiweka makeup ya kawaida, nywele umechana vizuri, umependeza, umebana, umeachia, umevaa wigi au umesuka rasta, unakuwa na muonekano mmoja mzuri sana na wa kuvutia. Mavazi mazuri yapo ndani ya TZ Fashion. Wewe tu subscribe channel yetu usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, lakini usisahau kulike na kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujionea mishono ya aina mbalimbali, mishono mizuri, mishono classic yenye material ya Kiafrika kabisa isiyokuwa na joto, ambao unaweza kuvaa muda na wakati sahihi wa vazi hilo ambalo utakalokuwa umeweza kulivaa. Halitajalisha kama ni wedding au tu ni kitambaa cha kawaida, unaweza ukavaa na ukapendeza sana. Mimi jamani, binafsi yangu napenda sana mishono ya rangi nyeupe kwa sababu rangi nyeupe inatoa asili kabisa ya mtu vile alivyo. Kwa hiyo utakapokuwa unafuatilia TZ utakutana na mambo mengi sana, ma surprise kama yote. Mimi sina la ziada, tukutane next video. Bye bye.